Kwa majina naitwa Juma Ali Msalu, ni mjumbe wa mtaa wa Mairiva. Kiukweli kwa siku ya leo nilipata taarifa kuna pikipiki imeibiwa. Huyu jamaa akatoka maeneo ya mjini BM pale, BM Coach. Amemchukua abiria yake pale, kaenda naye mpaka Sanawari. Baada ya kutoka Sanawari kaja naye mpaka maeneo Ngarenaro hapo. Kamwambia naomba unipeleke sehemu moja inaitwa Kifaruba. Baada ya kumleta maeneo ya Kifaruba, kabla hawajafika, walifika darajani, kuna mto pale. Akamwambia nishushe tu hapa hapa inatosha, kuna mshikaji wangu nimuone hapa. Jamaa akamshusha, akamwambia shilingi ngapi? Akamwambia 10,000. Jamaa akamwambia mimi nitakupa buku 8, nibaki na buku 2 ya chai. Akamwambia sawa. Baada ya hapo, wakati anachukua chenchi, kwa maelezo ya mhusika, akapigwa na rungu ya shingoni. Baada ya kupigwa na rungu ya shingoni, kaongezewa ya pili ya mgongoni. Jamaa akaanguka chini. Alivyoanguka chini, jamaa akamsachi, kachukua 260,000 na pikipiki kaondoka nayo. Uzuri alivyoondoka na ile pikipiki, ile pikipiki ilikuwa ishafungwa GPRS. Kwao wakawa wanaifuatilia. Baada ya hapo wakaja wakagundua kwamba iko mtaani kwangu. Na mimi kama mjumbe nilivyojulishwa, nilifika eneo la tukio, nikajiridhisha, nikakuta hiyo pikipiki iko hapo imepigwa local steering, mtuhumiwa amefanyaje? Amekimbia. Kama mjumbe nilichukua jukumu la kumpigia mwenyekiti wangu wa mtaa. Nikamjulisha tukio jinsi lilivyo, akaniambia basi haina shida. Nikampigia mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa naye akaniambia basi nakuja eneo la tukio. Alipofika mtendaji wa mtaa, wale watu walikuwa wameondoka. Niliwaambia bwana, sasa hii pikipiki ngoja ibaki hapa, tunachoomba mje na document za hizi pikipiki, uje na kadi ya pikipiki. Akaniambia sawa, ila pikipiki ni ya mkataba. Niambia basi naomba uje na nini na mkataba unaohusiana na hii pikipiki. Kiukweli wale bwana wakuwa wakaidi, walienda wakarudi na mkataba, tukausoma mkataba vizuri, ukawa hauna shida. Mtendaji wa mtaa alivyokuja, basi tukafanyeje? Tukawakabidhi pikipiki, wakawa wameenda. Na huyu jamaa anapaki mianzini hapa, na tukachukua mawasiliano yao. Kama kutakuwa na changamoto yoyote tutawasiliana.
Na je, pikipiki ilikuwa ni aina gani na ilikutoka katika mazingira gani?
Pikipiki ilikuwa ni Boxer 150. Pikipiki tulikuta kweli, ukicheki mazingira sio rafiki sana kwa ilipokuwa imehifadhiwa. Kwa hata kwa mtu mwingine anayopita mpita njia hawezi jua kwamba pikipiki imeibiwa, kwa sababu kama imeshapakiwa. Mtu anaweza akasema tu mtu kwa sababu ameshindwa kupita hapa, amepaki pikipiki, hawezi kwenda sehemu moja afu aje aichukue pikipiki yake. Ndio hicho kilichotokea kwenye mtaa wangu. Kwanza kwenye mtaa wangu kuna ulinzi shirikishi, kuna ile polisi jamii, ambapo polisi jamii wanafanya doria usiku, wengine wanafanya mchana, ili kupunguza wimbi la wizi. Na matukio yakiwa yanatokea mara kwa mara, tumejaribu sana kukaa nao, kuwaelekeza namna ya kufanya, namna ya kushirikiana katika ulinzi shirikishi. Kikweli matukio kwa hapa nyuma yalikuwa yameongezeka sana, watu wanaibiwa simu, wanakatwa. Ila kwa sasa hivi kidogo at least imepungua. Ila kikubwa tu ni kujiorganize na viongozi kwa ujumla waweze kufanyaje kudhibiti matukio kama yanayotokea, kwa sababu pasipo viongozi wa mtaa kushirikiana na kata, msipokuwa pamoja hamwezi fanya kitu. Lazima muwe pamoja, mjue mapungufu yako wapi, muweze kurekebisha ili mkae kwenye mstari ulionyooka.
Matejoo ni mmoja kati ya mitaa ambayo inasifika sana kwa matukio ya udokozi. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Ya kweli Matejoo inasifika kwa udokozi, hilo ni kweli. Na vijana wengi Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna baadhi ya vijana wako jela tayari wameshafungwa kwa ajili ya vitu kama hivi. Ila sisi kama mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa tutasimama imara, tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha matukio kama haya yanakuwa hayapo kwenye mtaa wetu.